Nasikia mwalimu kampendekeza kwa uwezo wa vilabu vyetu Percy Tau na thamani yake, kama akiletwa mimi nitasema alhamdulillah, ila mimi najua uwezo wake, basi nazungumza ukweli, kwa sababu gharama za Percy Tau sio gharama za kitoto, sawa eh? Kama atakuja kuletwa, ukichanganya wachezaji wa wakina Elie Mpanzu, wakina Libasa Gay, wakina nani, ukichanganya na kina Percy Tau, ina maana faida itakuwepo. Leo Allan Okello kwenye mashindano, kwenye mechi kubwa, tunasema kila siku hapa watu wanabisha mechi kubwa zote, anajamba jamba, anaharisha muharo mechi kubwa zote. Juzi Elie Mpanzu watu wote tushapagawa, kaenda kaamua mechi.
Na unaona pengine bosi akiweza kutimiza ile ndoto ambayo mwalimu anahitaji na mashabiki mnatamani pia, ukizingatia mmeshachukua wachezaji wao baadhi kutoka South Africa, hasa wale waliochezea Mamelodi Sundowns akina Rushine Dera.
Hamna mtu asiohitaji huduma ya Percy Tau. Na hamna mtu asiyomjua Percy Tau ni mtu wa staili gani. Hata kama amecheza muda mrefu watu wameona amechoka, lakini akija kwenye ligi yetu hii na akicheza kwenye timu zetu, yule mfalme, sababu bado uwezo wanao. Kwa hiyo kama atachukuliwa, si roho zetu zitaenda kuridhika. Yaani huo ndio ukweli.
Lakini kati ya Faisal ambao mnamtamani muda mrefu.
Faisal ana nafasi, Percy Tau na Faisal Salum ni nafasi tofauti. Percy Tau ni wings.
Ndio.
Faisal Salum kiungo na namba 10. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Tunahitaji wote, kama tajiri atakuja benki akileta wote, basi na sisi tunajua sehemu alipokuwa Mohamed Dewji hamna kinachoharibika. Ujue Mohamed Dewji ni mtu ambaye anathamini klabu yake sababu anaipenda. Hajaja kibiashara, ni mwanachama. Kwa hiyo kama anahitaji raha zaidi, kama timu yake ya Arsenal ilivyobeba Uingereza, atataka na Simba nayo ibebe klabu bingwa Afrika, lazima uwe na Faisal Salum, lazima uwe na Percy Tau.
Huku kuna Girumugisha Aziz Ki naye anarudi.
Sasa ndio saizi yao akina Azizi sasa. Sababu tayari washawatafutia wakina dada zetu wa Tanzania, hata ukimshawishi na dada naye akishawishi inakuja. Ila kwenye something Azizi anarudi kwa sababu kuna dada yetu. Kwa hiyo hata dada akishawishi, lakini kuvunja mkataba kama mkataba kwa yule Girumugisha. Tupo dada yangu. Mimi sizungumzi mengi.
Wakati ligi imesimama hapa sasa, tujaribu kufukua baadhi ya mambo. Simba waliahidi kwamba watatoa kadi za wanachama, imekuwa kimya mpaka hivi sasa tunavyoongea ni tarehe 27 ya mwezi wa 5. Na licha ya hivyo, mimi na wewe Shabani tulizungumza, mimi na wewe hapo, ukaniahidi kwamba mwishoni mwa mwezi wa 4 basi la Irizar linaweza likatua hapa Simba, Tanzania.
Ahadi za Simba za mambo ya mwekezaji ya nini mfadhili Jayrutty nadhani kaahidi vingi, lakini mimi naweza nikasema Jayrutty bado nafasi anayo, na mimi siwezi kumlaumu kwa sababu ameingia mkataba miaka 5, nadhani ndio kwanza ana mwaka. Basi litakuja na tusifanye subira. Mimi sina hofu na hilo. Lakini kuhusu kadi, kwa kusema kweli tuna masikitiko kwa sababu mwenyekiti ndo alitoka hadharani kwenye mkutano akazungumza tarehe 27 mwezi wa 3 atatoa kadi. Kuna ndugu zetu, kuna familia wengine washikaji, kuna watu wa aina tofauti, kuna Watanzania wengi, kuna wengine mpaka nje ya nchi wanahitaji kadi za Simba ili waichangie klabu yao. Lakini mpaka leo mwezi wa 6 tarehe 27, miezi miwili imepita mbele baada ya ile tarehe 27, ina maana ukipiga mpaka leo tarehe 27 mwezi wa 5, ina maana kuna miezi miwili ya ziada imezidi, lakini kadi hakuna. Kwa hiyo maswali hayo hata mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa napata na yapata, lakini na wajibu, subirini, viongozi wamesema watatoa, lakini tuwakumbushe viongozi tunaelekea katika uchaguzi mwakani mwaka 2027, lazima kila kitu kiweko sawa mapema. Watu wanataka haki ya kwenda kupiga kura. Kama kuna baadhi ya vitu vya mabadiliko baada ya mzee Makonda kuingia akaviweka sawa na tukaambiwa kuna vitu vimeenda vizuri, basi wakae chini watafakari, watu waende kupewa kadi ili tutakapoenda katika mikutano ya chaguzi twende tukachague, kila mtu akiwa ameridhia, tucheze ligi ya 27, 28 tukiwa huru, watu wote tukiwa tuna furaha na kila mtu ameridhika na kila alichokifanya, kwa sababu na uhakika waliokuwa nje wanataka kadi wengi kuliko waliokuwa ndani. Kwa hiyo tutakapoongezeka, nadhani hata nguvu ya klabu itaongezeka, lakini wasio wanaongea maneno nusu nusu na waongee kauli zilizokuwa zimetimia. Huwezi kutoa ahadi hapo ahadi mpaka leo inakuwa ya uongo, na hapa shida hata wale viongozi wa matawi, kwa sababu kadi kwa mujibu wa katiba lazima upite kwenye tawi ndio upate. Kwa hiyo si watu wa matawi tunakuja kupatwa, tunaonekana na sisi tunashiriki zoezi la kadi kwenda kulikwamisha kadi zisitoke tupate peke yetu, ili mradi wanachama wasiongezeke, wakati kwa kitu sio cha kweli. Kwa hiyo tunawaambia viongozi wakae chini, watafakari hilo, wafanye mpango tuweze watu wote wapate kadi na zibadilishwe mfumo, tutoke kwenye mfumo wa zamani tuingie mfumo wa kisasa. Leo kadi ya Simba Ukiingia katika mkutano au katika uchaguzi unaiweka nyumbani, haina kazi nyingine. Yule ambaye atatengeneza kadi ya kisasa ambayo tutaichangia klabu yetu kwa huduma zingine tofauti. Inawezekana ukawa na kadi yako kwenye ATM, kuingia uwanjani na vitu vingine. Kwa hiyo hata ukikatwa pesa yako roho inakuwa safi. Kwa hiyo mimi nasema tu viongozi wakae chini watafakari. Kama walitoa ahadi ya kadi tarehe 27, nadhani mwenyekiti alisema 27 mwezi wa 3, leo 27 mwezi wa 5.
Pengine siasa hapa katikati inatumika pengine kuwatoa kwenye reli. Ukiangalia ndio mnatamani kuichangia kabla klabu yenu, na ukizingatia mnakwenda kwenye usajili, pengine pesa zingine zikatumika kuwaleta baadhi ya wachezaji ambao mnawataka, mnawatamani pia.
Kiuhalisia kuna vitu haviko sawa. Yaani kiuhalisia kuna vitu haviko sawa, sababu kama management ya klabu kubwa kama Simba mshatoa tamko kwamba tutafanya kitu fulani hapo usikifanye kwa zile tarehe, ina maana kuna tatizo. Sasa wajaribu kutatua tatizo, wajaribu kutatua tatizo. Klabu hii ni ya watu na wao wenyewe wanawaongoza watu, hawaongozi familia zao za watu 10, 15, 20 au watu 50. Unaongoza zaidi ya mamilioni ya watu wa klabu ya Simba, na wana hamu na wanahitaji kuchangia klabu yao. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna shida, warekebishe shida yao, tuende katika uchaguzi tukiwa kila mtu nia yake iko safi na akiwa amepata kadi. Kwa hiyo isije tena story ikawa shida. Lakini mimi kwa mawazo yangu, kwanza walisema kadi wanabadilisha, wangebadilishiwa wale kwanza waliokuwa rasmi. Wangebadilishiwa tukajulikana tu tuko wangapi, kwa sababu katika namba za kadi zinazosoma kuna wengine wamekufa, kuna wengine kadi zao zimepotea, hawajui namba, hawafuatilii. Kwa hiyo wangehakiki walokuwepo, tujue tunaenda kuenda kuongeza wangapi, kuliko kuongeza namba za wanachama wengi wakati wanachama wengine hawapo. Kwa hiyo ungepita uhakiki kwanza watu waliokuwa nazo kwanza kwenda kurenew, tungepewa hata miezi miwili tukarenew wote tukajulikana, tuko watu 7,000, tuko watu 2,000, tuko watu 14,000, watu 30,000, ili tujulikane, ili baadaye wengine waje kupata. Tukiingia mwakani kwenye uchaguzi twende vizuri, tusiende kama kwenye chaguzi nyingine kwamba hatujui idadi ya wanachama mwisho wa ngapi. Mwisho wa siku mtu anawaleta ndugu zake wanakuja kumpigia kura, anakuwa kiongozi, anakuja kutusumbua katika utawala wakati watu wengine hawajamchagua. Lazima tuende kwenye uchaguzi wetu tukiwa hata uchaguzi wa nchi. Kabla uchaguzi kunapita sensa, kunapita uhakiki wa kadi wa vitambulisho vya kupiga kura, watu wanajua wapiga kura katika jimbo hili wako wangapi. Simba lazima twende katika mfumo hiyo, lazima tujuane. Leo tunaenda kwenye uchaguzi hatujui wanachama wa Simba wangapi. Huo ni vitu vya ovyo kabisa. Lazima tujue wanachama waliokufa kadi namba zao wanaenda kulikava wengine, wanachama ambao wamekanseli kabisa klabu hawapo, tujue namba zao zinaenda kulikava na watu wengine, then ndo baadaye watoe kadi zingine. Kwa hiyo nimwambie mwenyekiti na management yake, na mimi na uhakika mwenyekiti wa bodi mzee Magoli ni mtu msikivu, atakaa chini na mwenyekiti wa klabu ya Simba, then watu wataanza kurenew kadi zao na wapya watakuja kuingia, ili tuende tukachangie Simba tukiwa nguvu moja kama slogan yetu inavyosema.
Maliza sana mashabiki, leo mna mchezo wa ligi ya wanawake Simba Queens leo ipo KMC.
Tunaenda kusupport dada zetu, na mimi niko tayari katika hilo na support sana timu ya Simba Queens na timu zote za Simba ambazo zinazocheza. Nadhani mechi zao nyingi nimehudhuria, hata mechi ya juzi ya JKT nimehudhuria. Kuna mechi moja dhidi ya nani Ruangwa ya kina dada, nilitoa gari nikaenda Ruangwa kusupport, lakini na support sana mechi zao, na kuna vijana wangu na wengine ambao wanaenda kusupport. Lakini niseme wana Simba, timu yoyote yenye logo ya klabu ya Simba ni Simba. Leo tukutane KMC Complex tukasupport dada zetu. Mechi ya leo ambakiza mechi kama 4 nadhani, lakini wakishinda leo wanatangazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya wanawake. Ni faraja kuona Simba wanapeleka kombe la tatu katika msimu huu, kombe la mashabiki na kombe la muungano na kombe la kina dada. Na bado tunahitaji vikombe vingine viwili vya NBC, vya CRDB pamoja na NBC. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinahitaji support, lakini wana Simba wote leo wa Dar es Salaam, kama uko karibu na leo sikukuu, tuseme holiday yetu leo ya kwenda kufurahi, tukafurahi uwanja KMC Complex tukisupport madada zetu kwa kazi nzuri walioifanya. Nadhani mpaka leo dada zetu wamefanya vizuri, ndio maana wanaongoza kwenye pale walipokaa kwa pointi 10 kwa timu zingine zinazofuatia nyuma. Kwa hiyo na wao wanahitaji kupigiwa makofi ya kuwapongeza, lakini tufike uwanjani tukasupport tukiwa kwa pamoja, na mimi mmoja wapo nitakuwepo KMC Complex.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Michezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 5, niko na Shabani Mpira Pesa. Kwema?
Sana nashukuru Mwenyezi Mungu. Idi Mubarak, Idi yenye baraka, siku nzuri ya Waislamu leo. Sikukuu leo Sikukuu leo. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hujanipa mwaliko bado.
Asubuhi Mwalimu sio umefika tawini hapa au hamna kama mwaliko wa pilau biliani.
Wa pilau. Ule muda mwafaka.
Ni kweli maana sasa hivi na ndo muda wa msosi saa 7 saa 8. Basi inshallah tutakula biliani.
Shukrani.
Haya.
Bwana, tukirejea sasa katika mbilinge za kimchezo, tuangalie namna ambavyo timu zinaenda sasa hivi kwenye mapumziko ya FIFA Series. Unavyoangalia mbio za ubingwa kila Young Africans, Simba Sports zimebakisha michezo mitano kwa kila timu. Mbio za ubingwa ni kama ubingwa raundini wa moto sana, na ukizingatia sasa hivi timu zinaenda kupumzika, pengine tukaona nguvu mpya ikirejea, ukizingatia mwezi wa kwanza tulienda mapumziko. Baada ya kupisha mapumziko tunaona namna timu zilivyorejea na ukali wake. Ukiangalia sasa tunakoelekea, ukilicha ya timu kubaki na michezo mitano kwa kila timu, unaona mbio za ubingwa zikoje, Shabani?
Kwanza mi nasema ratiba zimekuwa kwa upande fulani sio rafiki sana, hata kama kuna ratiba za break ya FIFA, lakini kwetu zinatuathiri tuseme, kwa sababu ligi karibia zote duniani zishakuwa zimeisha. Ligi kubwa zishaisha, tumeona Italy imeisha, tumeona Ujerumani, Uingereza, wapi ligi zimeisha. Lakini sie ndo kwanza tuko raundi ya 25 nadhani, bado tuna michezo mitano, then tunaweza tukafika mwezi wa 7 ligi bado haijaisha. Kwa hiyo kuna pressure fulani inakuwa kama vile inapungua, sababu kwa mfano kama sasa hivi tumecheza mechi mfululizo na ligi ilichangamka na pressure ilikuwa kubwa. Tunasimama tena wiki mbili, tunakuja kurudi tena baadaye tena, yani kwa kusema kweli ligi inakuwa inachosha, lakini ndio kwa sababu ndo ratiba za wenye mpira wao na hayo mashindano ya kimataifa yana maana yake, inabidi lazima tuunge mkono hilo, na tumeona kwenye timu yetu ya taifa kuna wachezaji wetu ambao wapo wanawakilisha huko. Mimi niseme ligi wakati inaposimama wachezaji watapewa likizo ndogo ya kwa sababu ya sikukuu, lakini baada ya hapo tujipange, kwa sababu na uhakika tutakaporudi pressure itazidi kuwa kubwa zaidi, na mechi zilizobaki kuna watu watakushuka daraja, kuna watu wanataka nafasi na wao wawe kwenye Big Four, lakini kuna mambo mengi hapo katikati. Kwa hiyo tutakaporudi lazima tuwe tumejipanga, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, wanachama na mashabiki wote, lazima tuhakikishe tunaunganisha nguvu moja kama tulivyounganisha kwenye mechi zilizopita. Basi hata ligi itakaporudi hamna kukata tamaa, tuhakikishe tunapambana mpaka mwisho wa siku tujue bingwa nani, maana mpaka sasa hivi hajajulikana bingwa ni nani.